TLS Section 4. Mheshimiwa Wakili Boniface Kajunjumele Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania. Mheshimiwa Wakili Leticia Petro Ntagazwa, Makamu wa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika na Mwenyekiti wa Kamati ya Maandalizi. Mheshimiwa Jaji Angela, Wakili Isaac Mudo, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Ilala. Bi Beatrice Mpembo, mkurugenzi msaidizi kutoka Idara ya Haki za Binadamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Mariam Hothman, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, viongozi mbalimbali wa taasisi na serikali mliopo, waheshimiwa mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea mliopo hapa, viongozi wa dini na asasi za kiraia mliopo, wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TLS Section 4. Kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, niko mbele yenu kumwakilisha. Katibu Mkuu alipenda mwenyewe afike, lakini kutokana na majukumu mengi ya wizara amenituma mimi nimwakilishe. Kwa hiyo nitasoma hotuba yake kama ilivyoandaliwa. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila kwa zawadi ya uhai na kutuwezesha kuhudhuria matembezi haya ya amani siku ya leo. Ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kiongozi wa aina yake ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha usawa wa sheria kwa kila mwananchi. Ndugu waalikwa, kipekee nipende kutoa shukrani kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu na kujumuika nanyi katika matembezi ya amani na kutoa msaada wa kisheria dhidi ya vitendo vya ukatili na mauaji ya watoto nchini. Nipende kuwapongeza waheshimiwa mawakili wanawake kwa kubuni matembezi na hatimaye kufanikisha tukio hili muhimu kwa maslahi ya watoto na vizazi vijavyo. Ndugu wageni waalikwa, tumekusanyika hapa leo tukiwa na lengo moja la kupinga ukatili na mauaji ya watoto wetu kwa kauli mbiu ya Tanzania salama ni jukumu letu sote. Kila mtoto anawakilisha matumaini, uwezo na mustakabali wa taifa letu. Hata hivyo, maisha ya watoto wetu yanakatizwa na vitendo vya kikatili visivyo na nafasi katika jamii yetu na vyenye kuhitaji sauti yetu kwa ajili ya kuvikemea. Leo tunapaza sauti zetu sio tu kuomboleza, bali pia kudai mabadiliko kwa kila mmoja wetu, iwe taasisi au mtu binafsi. Ndugu wageni waalikwa, athari za vitendo vya ukatili na mauaji kwa watoto wetu ni kubwa kwa jamii na familia kwa ujumla. Zipo tafiti mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau juu ya athari za watoto wanazopitia katika masuala ya ukatili dhidi ya masuala yao. Dhidi yao. Masuala ya ukatili wanayofanyiwa watoto ni pamoja na unyanyasaji wa kimwili, unyanyasaji wa kingono na kutelekezwa. Makovu ya kisaikolojia yaliyoachwa na uzoefu kama huo yanaweza kudumu maisha yao yote, ambayo yanawaathiri kisaikolojia, kuacha makovu katika miili yao na ulemavu wa kudumu. Ndugu wageni waalikwa, Tanzania ni moja ya nchi zenye mfumo wa kisheria thabiti inayolinda watoto dhidi ya vitendo vya kikatili. Hata hivyo, kutokana na kukua kwa maendeleo ya teknolojia, Vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vimekuwa vikiibuka katika namna tofauti tofauti. Jambo hili limepelekea serikali kwa kushirikiana na wadau tumeendelea kuchukua hatua na mbinu mbalimbali katika kukabiliana navyo. Sheria ya mtoto sura ya 13 inatoa mfumo mpana wa haki na ulinzi wa watoto. Sheria inasisitiza umuhimu wa kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji na unyonyaji. Sheria inawapa jukumu wazazi na jamii kwa ujumla kusimamia na kulinda haki za watoto, ikiwemo haki ya kupata elimu, afya, malazi, chakula na kuwalinda dhidi ya vitendo vya kijinai kwa mujibu wa sheria za nchi. Ulinzi wa mtoto umeanzia kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kwani imeweka mifumo ya kisheria ya ulinzi wa haki za watoto. Kupitia ibara ya 14 inatambua haki ya kuishi, wakati ibara ya 13 inahakikisha usawa mbele ya sheria na ulinzi dhidi ya ubaguzi wa aina yoyote. Masharti haya ni muhimu kwani yanaweka msingi wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili na ubaguzi. Kanuni ya adhabu sura ya 16 inaweka adhabu kwa makosa ya jinai dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto. Sheria hii inaharamisha vitendo kama vile ubakaji na unajisi na kutoa adhabu kali kwa wakosaji. Kitendo hicho kinalenga kuzuia ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na juhudi za serikali za kuwa na sheria rafiki kwa watoto, utekelezaji bado ni dhaifu. Kesi nyingi kukosa ushahidi mahakamani na kesi nyingi haziripotiwi kwa sababu ya unyanyapaa au ukosefu wa ufahamu kuhusu haki za kisheria miongoni mwa jamii. Ni muhimu tuimarishe mifumo yetu ya kisheria ili kuhakikisha kuwa wahalifu wanawajibishwa na kwamba waathirika wanapata usaidizi wanaohitaji. Kama kauli mbiu inavyotupa jukumu la kuifanya Tanzania kuwa salama kwa watoto wetu. Ndugu wageni waalikwa, katika ngazi ya kimataifa, Tanzania imetia kuridhia kuuisha mikataba kadhaa muhimu inayolenga kulinda haki za watoto, ikiwa ni pamoja na mkataba wa Umoja Mataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989. Mkataba huu unalazimisha mataifa kuchukua hatua zote zinazofaa kuwalinda watoto dhidi ya aina zote za ukatili. Kwa upande wa kikanda, mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1990 unasisitiza na kuzitaka nchi wanachama kuchukua hatua madhubuti dhidi ya unyanyasaji na unyonyaji na ukatili kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kulinda haki ya kuishi na maendeleo ya mtoto. Hata hivyo, kufuata mifumo hii hakuhitaji kujitolea tu, bali hatua madhubuti kuchukuliwa. Ndugu wageni waalikwa, ninapenda kutoa rai kwenu kama ifuatavyo. Moja, kuendelea kushirikiana na serikali katika kuibua na kutoa taarifa za matukio ya kikatili kwa watoto, hususan matukio ya mauaji ambayo yanaendelea kushika kasi katika kipindi hiki. Vile vile, umoja wetu utasaidia kupungua na hatimaye kuondokana na matukio ya aina hii. Mbili, mawakili wanawake kuikumbusha jamii kuwalea watoto katika maadili na kuachana na mila na desturi zilizopitwa na wakati. Tukumbuke kila mmoja wetu anao wajibu wa kuifanya Tanzania kuwa salama na kwamba kila mtoto anastahili mazingira salama. Ili kukabiliana na janga hili kwa ufanisi, ni lazima kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake kama Kauli mbiu inavyotukumbusha. Moja, kuimarisha utekelezaji wa kisheria. Serikali itaendelea kutoa mafunzo bora kwa maafisa wa kutekeleza sheria kuhusu kushughulikia kesi zinazohusu watoto kwa umakini na kwa ufanisi. Mbili, mipango ya kuelimisha jamii. Elimu ni muhimu. Jamii zinahitaji kampeni za uhamasishaji kuhusu haki za watoto chini ya sheria za Tanzania pamoja na mikataba ya kimataifa. Kama mawakili wanawake wa Chama cha Wanasheria Tanganyika mlivyofanya leo, na juhudi hizi serikali inaahidi kuziendeleza. Namba tatu, huduma za msaada wa afya ya akili. Serikali itaona namna ya kuanzisha huduma za afya ya akili zinazoweza kufikiwa kwa watoto walioathiriwa, kuwasaidia kupona kutokana na kiwewe. Namba nne, ushirikiano na asasi za kiraia. Serikali itaimarisha ushirikiano kwa karibu na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuweza kuimarisha rasilimali zinazopatikana kwa ajili ya programu ya kuzuia watoto au vijana walio katika hatari ya vitendo vya ukatili. Na namba tano, serikali na wadau wa haki jinai. Serikali wakati wote itakuwa tayari kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali wa haki jinai ili haki kuweza kutendeka kwa wakati. Wadau hawa ni pamoja na polisi, mahakama, mawakili, ofisi ya mwendesha mashtaka, wakili mkuu wa serikali na kadhalika. Ndugu wageni waalikwa, kwa kumalizia, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria inawapongeza kwa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika kupambana dhidi ya vitendo vya ukatili na mauaji ya watoto. Wizara inatoa ahadi ya kuendeleza mashirikiano pamoja nanyi na wadau mbalimbali ili kuhakikisha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto katika nchi yetu vinatokomezwa. Kwa pamoja tusonge mbele leo, sio tu kama serikali au watu binafsi, bali kama nguvu ya pamoja inavyodai haki kwa watoto wetu, kwa sababu ya maisha yao ni muhimu kwa ustawi wa jamii. Mwisho, nipende kutoa ahadi kwa TLS kwamba tumepokea hotuba na wizara itaifanyia kazi na tutaendelea kuwa na vikao vya mara kwa mara kama tulivyoanza, ili tushauriane kwa pamoja tuone utekelezaji wa mapendekezo ambayo mmeyatoa. Kwa kuyasema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza.